Tunawasalimu ndugu wapendwa katika jina la Yesu. Tunarudi tena kwenu tukiwa na neno la Mungu ili tuweze kulichangia, maana hili neno la Mungu ndio chakula chetu cha kila siku katika hii safari ya kwenda mbinguni. Hili neno la Mungu ni chakula tena ni dawa kwa maisha ya Mkristo. Bwana atusaidie sana ili tuweze kujua kuyasoma maneno ya Mungu na kuyatafakari na kumwachia Roho Mtakatifu kazi ili atupambanulie nayo na kutuelewesha nayo vema. Neno ambalo tumeweza kulisikia ndani yetu tuweze kulichangia pamoja nanyi kwa siku ya leo ni neno ambalo linazungumza kwa ajili ya Mafarisayo. Mathayo 23 mstari wake wa 3 hadi 4, ndipo tutakuja tena tushuke 15 mpaka 13, 15 na 25. Tutaangalia neno la Mungu linasema namna gani hapa. Tunaanza kwa Mathayo 23 mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Amina, amina. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Bwana tusaidie sana na Mungu atuhurumie zaidi. Hawa ni Mafarisayo ambao Biblia inatuambia, ambao hawakupita kwa ulimwengu wa kale. Panaweza kuwa utawala wa mtu fulani, pakawa utawala wa mwaka ujao wala mwaka uliopita. Utawala huo ulianza tangu zamani. Hawa Mafarisayo walitawala zamani. Hawa Mafarisayo wakaendelea kutawala mpaka sasa, na wanazidi kutawala na wanaendelea kuwepo. Bwana tusaidie sana. Lakini katika neno hili limetuambia kwa ajili ya hawa Mafarisayo ni watu watesi, ni watu wachochezi, ni watu wa dikteta. Yaani ni watu ambao wanatwika twika wengine mazito. Uje uwaambie wao nao wahonje tu, hawawezi. Yaani ni watu wanataka kutwika wengine masheria mazito makubwa magumu mno. Wao hawataki hata. Lakini tuangalie Biblia imetuambia ya kwamba hao nao wanamletea Mungu watu. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba eti tuwasikie hawa Mafarisayo wenye hawataki kugusa, lakini wanataka wengine wafanye. We hange mpendwa, usikuja kuwa kilalo cha kupitisha wengine, ukawa daraja la kuwavusha wengine, wewe ukabakia pale kama pankarte. Ukiangalia kazi ya pankarte yenyewe inafanya, pankarte ikishimikwa hapo inaonyesha watu wanaotaka kwenda Brisbane wanapaswa kufata hii arrow, wanapaswa kufata hii flash. Watu wenyewe wanataka kwenda Sydney watafuata hii mkuki ambayo inachota huko. Watu ambao wanataka kwenda Melbourne waende hivyo. Ile pankarte iko naonyesha watu, inawaongoza, inawaelekeza kwenye wanatakiwa kwenda, kwenye wanataka kwenda. Lakini ile pankarte haisimami, haiondoki, haiendi kwa nafasi yoyote. Hayo inabakia ni pale pale tu kuongoza watu, kuongoza wengine waende, wafuate, wasipotee. Lakini hizi flash zinabakia pale pale. Ile pankarte inabakia pale pale. Nayo inafananishwa, hii pankarte inafananishwa na hawa Mafarisayo ambao Biblia imetuambia ya kwamba basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda.
Wakikwambia fanya hivi, neno la Mungu linatuambia tuyashike na tuyatende. Lakini haikuachia pale, jua sikuongoze mumaerere. Sasa inatuambia namna gani? Lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Amina, amina. Lakini vitendo vyao vya ugaidi, vya ufarisayo, vya ujanja, vya unafiki, musisubutu wana wa Mungu kuviiga wala kuvitenda. Mchungaji wako akikwambia tuanguke na wewe zambini, wewe usitende, muhepe, mkimbie, mkwepe. Ingawa kesho anaweza kusimama hii akasema neno la Mungu, watu wakajazwa, wakabarikiwa, lakini uanze kujiswali sasa, mbona amehubiri lakini watu wameokoka, wameshangilia, wamefurahia neno la Mungu, lakini usitende, usithubutu kutenda kama atendavyo yeye. Asije akakudanganya, si unaona nilihubiri na watu wakaokoka na watu wakafurahi na watu wakashangilia, tuanguke na wewe zambini, kwani tutakuja kutengeneza tu sisi kwa sisi. Hii, wengine wanaambiana kwamba matengenezo ya sisi kwa sisi. Lakini ukitaka kumwaibisha shetani usifanye sisi kwa sisi, aibisha, uwe tayari kuweka hadharani aibu ya shetani hadharani. Hii, kwa sababu itakubidi na wewe uigharimu, itakubidi kugharamia. Bwana tusaidie sana. Itakugharimu hiyo dhambi ambayo shetani anakuambia kwa mjumbe wake kwamba mtakuja mtengeneze nyinyi kwa nyinyi na mtasamehewa. Itakubidi uitengeneze hadharani, itakubidi ufanye gharama kwa kuweza kuaibisha shetani na wajumbe wake hadharani mchana kweupe, ili kwamba upate msamaha. Msamaha sio wa kuchezea. Usiwazie sema nitaenda kuanguka kisha nitabikamata tu hovyo hovyo, maana kuna wakati unaweza kusema nimetengeneza na kumbe Mungu hakubali msamaha ule. Unabaki huko unajifariji fariji kwamba nimetengeneza, nimesamehewa, na kumbe huko pale pale zambi na kutafuna taratibu, zambi na kutafuna kabisa. Yaani hauna cha kujipambanua wala kujitetea, hauna hata cha kukurukuta, hauna la kufurukuta. Zambi na kumeza, inakutafuna, inakutafuna. Yaani unajikalume, unajifariji, lakini iko inakutafuna. Alafu unawaza kwamba uko na mshawishi shawishi Mungu, kwa maana kuna neno ambalo nimesema ya kwamba eti je, kwa sababu sasa neema iko tuzidi kutenda dhambi? Hamna, hasha kabisa. Kwa sababu neema iko, je, watu wazidi kutenda dhambi? Hamna. Biblia inakatala, kwa sababu yuko mwanaume Yesu aliyeigharamia hii neema ambayo watu wako wanaichezesha. Bwana tusaidie sana. Lakini usiwazie kwamba neema, kuna wakati unaweza kuwazia ungali mneema, kumbe ulishatambuka mstari wa neema. Kaisome Biblia yako vizuri sana, Roho Mtakatifu atakuongoza. Ndio maana tusichezee neema, ndugu wapendwa. Tuithamini hii neema kwa sababu ilimgharimu Bwana Yesu kwa kuituletea. Ilimgharimu kazi kubwa sana, majungu mazito, machozi ya ajabu ambayo yalitolewa kwa ajili yetu tupate hii neema. Ndio maana Biblia inatuambia seme, lakini tusiwe na matendo kama ya hawa Mafarisayo. Tuwasikilize. Mtu anaweza kuhubiri na kuhubiria, wacha zambi, yeye ni mwenye zambi tu, anaficha zambi yake, kama anatafuna zambi kama karanga, anazoea zambi, anashinda mzambi, analala mzambi, anafikiri zambi, yani anatembea mzambi, yani anaishi mzambi, lakini anawahubiri watu mje kwa Yesu, walevi hawataingia mbinguni, wazinzi hawataingia mbinguni. Kuna wakati mmoja Mungu alinifunulia ati kwamba kuna wachungaji ambao wanaonekana ni walevi. Nikasema Mungu, sasa wachungaji wanaanza kulewa na kulewa nayo wafikia namna gani? Sasa Mungu akanifunulia namna mchungaji huyo yuko kanisani anaongoza kanisa, lakini alianza kulewa kidogo kidogo, pombe kidogo kidogo, ile ambayo watu wanajishikisha kwa kuangusha wengine katika dhambi, eti kunywa kidogo sio dhambi, kujisaidia kwa nani ya tumbo, kama tumbo haliko sawa, eti Wana nani, unapaswa kutumia pombe kidogo, mvinyo kidogo. Sasa mchungaji huyo yawezekana naye alifuata hiyo mstari, sijui Mungu hakunifunulia hiyo, ile alinifunulia kwamba huyu mchungaji alianza kunywa kidogo kidogo, mwisho wake anakuwa mlevi. Sasa hii iko na kunywa pombe mbele ya Mungu anaonekana ni mlevi, lakini akinywa ile pombe anajificha waumini wasimjue au watu wake wa ndani wasimjue, lakini mimi Mungu namhesabu katika walevi, huyu ni mlevi, ingawa ni mchungaji wa kanisa, lakini mimi Mungu namhesabu ni mlevi, na kama kuko hukumu ya walevi inamshika huyu naye. Bwana tusaidie sana. Nikasema Mungu wangu, sasa huyu naye hii ulevi alipatapata wapi hii tamaa ya kuanza kutamani na pombe? Anajijua sasa yeye mwenyewe, maana Mungu alinionyesha na sura yake nikamuona, lakini Mungu hakunituma niende nimwambie. Alitaka kunionyesha sura ambayo kanisa ambayo watumishi wanaendea ndani kwa ulimwengu wa leo, au ambao wanaonekana ni mafarisayo, lakini akipreshe huyo mtumishi utasema huyu kabisa iko na uzoefu wa kazi ya Mungu, iko na experience ya maneno ya Mungu, lakini ni mlevi, ni mlevi wa kufa mtu. Mungu akaniambia kuko siku ambayo nitamfanya hivi. Nikaona alikunywa kidogo kwa ajili ya kusema kwamba asilewe kama vile kawaida yake, yuko na ficha ficha, lakini nikaona Mungu ananiambia nitamfanya hivi. Gisa alivyomfanya wapendwa, alikunywa kidogo kama vile kawaida. Mara moja ile pombe alipoenda kunyumba, akiwa njiani tu karibu na mtoto wake akaanguka, pombe zikamzidi, ulevi ukamzidi. Akasema mbona ni kawaida yangu, sasa hii kidogo nilikunywa, mbona sasa inanilewesha mpaka hivi, mpaka naanza kuanguka. Na watoto wake sasa ndio waliona aibu ya mzazi gisi amelewa. Mungu akaniambia ninaruhusu watoto wake waone aibu ya baba yao. Mungu atusaidie sana na Mungu atusamehe. Iko kitu ambayo Mungu atakuacha aibu yako ionekane, aiache wazi hadharani. Na wenyewe walikuwa wangali wanakuthamini, wangali wanakuheshimu, wakusabote tu waone kama kumbe alikuwa anatudanganya, kumbe na yeye yuko mahali za namna hii. Na mtoto wake kabisa wa kujizalia, nikaona Mungu ananionyesha amemkuta katika ulevi mahali umemwangushia. Mungu akaniambia hawa watu nakuja nishughulike nao kwa namna hii na namna nyingine, maana wameshaaibisha jina langu na neno langu wanalitukanisha, na huku wanafanya zambi za kisirisiri. Ziko zinawatafuna kidogo kidogo, polepole zitawamaliza, lakini kwa kuwamaliza nitawaweka kwanza hadharani. Bwana tusaidie sana. Eti uwasikilize hao nao, Biblia inakuambia, lakini usitake kuwa na mfano wao, usiwe na matendo kama yao. Bwana tusaidie sana. Kwa nini sasa usiwe na matendo kama yao? Bwana tuhurumie sana. Eti maana wao hunena lakini hawatendi. Wao wananena lakini ni kama vile tu wanaambia wengine nendeni huko, mwende huko, wao hawatendi, wanabaki pale pale. Ni kama mapiki tu yamesimikwa hapo, ni kama mapankarte tu yamesimikwa hapo ya waoriente, ya waongoze wengine waende, wao hawatendi, wao hawaendi. Ndo maana yake sasa hawaendi. Wanaongoza wengine kutenda haki, lakini wao hawatendi ile haki. Wanaongoza wengine watende matendo mema, lakini wao hawatendi yale matendo mema. Ni madikteta. Bwana tusaidie sana. Mstari wa 4 unasema wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Bwana tusaidie sana. Yaani wanaleta sheria sasa za dini na mila, wanaleta sheria za nyumbani kwao. Kama iko diktatere mnyumba yake, na ule udikteta atatamani aulete na mkanisa. Mimi nikisema nasema, hey, ndio gisa alivyo kwake. Mimi nikipanga wengine walete mipango yao, hata iwe ya kweli iwe ya nuru, yeye atataka tu avuruge abomoe, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa, kwa sababu yeye ndo titilere wa kanisa. Anasema mimi kama msimamizi mkubwa wa kanisa, mnapaswa kufata ambalo nimechagua, ambalo nimepanga. Na hawa ndio wako wanatesa kanisa sana.
Hawa ndio wanatesa kanisa la Mungu. Bwana tusaidie sana. Yaani ni diktatere kuanzia nyumbani kwake mpaka kwa kanisa, mpaka kwa waamini, mpaka kwa Wakristo, mpaka kwa baraza la wazee. Yaani ni dikteta wa kutagata. Hataki mwingine alete oni. Ukileta maono ambayo yeye hajisikii, anayapiga mpanga. Ukileta maoni ambayo yeye hapendi, hafurahishwi, anayapiga mpanga. Wakaidi sana watu kama na hao. Wana misimamo ya kishetani katika makanisa watu kama na hao. Wewe ukiwa mwana wa Mungu ukileta oni lililo sahihi, atakwambia kwanza wewe nani aliyekuombea? Kwanza wewe nani alikupatia ruhusa ya kuzungumza? Kwamba wewe nani aliyekuruhusu kuleta maoni kama haya? Akontrolaye revera na atengwe. Ndio slogan moja watoto wa nyumbani walikuwa wanasema. Eti akontrolaye revera na atengwe. Yaani ukimkontrole mkubwa, ukimkontrole pastere, yani akijisikia tu unatengwa. Fulani naona hana heshima siku hizi, atengwe, na unatengwa kabisa. Ndio maana kuna vitengo vingine ambavyo Mungu hakubali. Kama amekutenga kwa ajili tu ya ucheo wake na ubabe wake na udikteta wake na ujanja wake na wafitina yake, hayo Mungu hayambabaishi. Bwana tusaidie sana. Eti wao hufunga, yani wanatengeneza vimizigo vya mzito. Vimizigo vizito vizito. Tuwapangie watu wetu wa kanisa letu, tuwapangie waumini wetu, tuwapangie hivi, wawe wanavaa hivi, akijipaka kapauda tuwaambie kwamba ni dhambi kubwa. Kumbe yeye kajazwa na roho ya tamaa. Akiona mwanamke wa watu anapendeza na kapauda kake, yani anapita nasema, kujipaka pudre ni dhambi. Na mfunge hicho kitengo mkiingiza kwa kanisa kwamba ni dhambi. Bwana tusaidie sana, tujilinde na watu kama na hao ambao wanatengeneza vitu vizito, wanatengeneza, wanafunga vimizigo vizito. Ndio Biblia inatuambia wanafunga vimizigo vizito vya kuwalemelea wengine wa Kristo wao, wasifurukute. Wao wanawaambia na wanasoma Bible, mistari yenyewe inahusikana na dhambi zao wanairuka. Wakiangalia mistari ambayo inawagonga mshale ndani yao wanaivuka, wanaitafsiri juu juu, wanaitafsiri kama vile kwa tamaa zao, wanairuka mingine wanaitafsiri kwa ujanja ujanja, kwa juu juu. Wakikutana sasa ingine mstari wanapiga mshale kwa Wakristo ili wawewezeke, ili kabisa wawamomonyowe kwamba nyinyi ni watenda dhambi. Wakasahau kwamba cheo hakimfanyi mtu kutakasika, bali matendo mazuri na kufuata nyayo za Yesu ndizo zinatufanya kutakasika. Wao wanajishikisha cheo ndicho kinawafanya waitwe wana wa Mungu. Wanasahau kwamba neno linasema na wale waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wanafanyika wana wa Mungu. Unasikia sasa? Waongozwao na Roho Mtakatifu hao ndio wanaofanyika wana wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Eti wanafanya, wanatengeneza yani vitu vizito vigumu visheria. Ili kanisa letu halitakuwa linaruhusu watu wa kuvaa jipe hata iwe ndefu, yani ni vikwembe tu viwili, bila viwili huyo ameanguka kwa dhambi. Sijaruhusu mtu avae suruali kwa sababu neno la Mungu liko wazi, liko dhahiri. Linasema mwanamke asivaliane na mavazi, asivae mavazi yampasayo mwanamume, na mwanamume vivyo hivyo asivae mavazi yampasayo mwanamke. Lakini itakuwa ajabu kwetu sisi wanawake zaidi. Mungu atusaidie. Ndio maana tujitahidi sana, tujitahidi sana. Shetani anapiganisha mwanamke kwa sababu gani? Anajua nguvu iliyo katika mwanamke. Ndio maana kwa ulimwengu wa giza unakutana na wanawake ni wengi sana, wengi sana wanatumikishwa na shetani. Na ndio maana ukisikia mwanamke anakuroga, aliyerogwa na mwanamke, kama vile siloga za watu, masiloga zinasemewa kwamba ukirogewa na mwanamke eti ni vigumu sana akuache.
Lakini kwa shetani wote, na wanaume na wanamke, akianza tu kuwa itilize na shetani, hakuna ambacho kinakuwa rahisi wala kinakuwa kizuri wala afadhali, maana wote wanamservire shetani ambaye ni adui wa mwanadamu. Ndio maana katika hali hiyo ambayo tunazungumzia eko ya kusema kwamba wanadamu ikiwa wanawake ikiwa wanashushwa kwa kazi ya Mungu, usiwazie kama shetani anawashusha wanawake kwa kazi yake. Ndiyo maana mwana wa Mungu usijikinai wala usijidharau. Wakikudharau na wewe usipite unajidharau. Hapana, fanya kazi ya Mungu. Usishikilie tu kwa ile aseme oh, mie niko mwanamke siwezi kufanya kitu chochote, hawataniruhusu. Hapana, Yesu alikuwa mwanaume. Yesu na ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Huyu Yesu ndio maana hakuna kitu cha kujishikisha, hakuna kitu cha kujikamatisha yeko aseme utaelewesha Mungu, utamueleza Mungu ili kwamba uweze kumconvince ili ujitetee. Hakuna. Yesu alienda kwa madini, alienda kwa madhehebu, akahubiria mle wale wazee, wale makuhani. Biblia inasema wazi ni wao walimfanyaje? Ndio walimpinga Yesu. Eske alikuwa mwanamke? Hakukuwa mwanamke, alikuwa mwenzao mwanaume, na alikuwa juu ya wanaume wote, kwa sababu Yesu ni mwanaume aliye juu ya wanaume wote. Hawakuogopa umungu wa Yesu, lakini walimpinga. Wanani hao? Wakuu wa madini, wakuu wa madhehebu walimpinga Yesu. Ndio hawa wanafiki Mafarisayo walimpinga Yesu kwa kujishikisha dini na mila, wakimwambia kwamba Musa alitupa amri hii na hii, sasa wewe unatoka wapi na hizo amri zako? Wakamuita kwamba amekufuru kujiita mwana wa Mungu na amezaliwa na Mariamu. Niko nasema hiyo kwa sababu ya kutokujikamatisha, eti ndiyo tunajua kwamba wanawake wanawashusha kwa ulimwengu. Hiyo ndiyo ujanja shetani aliingiza mu makanisa, akaingiza huo ujanja mu watu, mu madhehebu, mu mafamilia, kuona kwamba mwanamke ni kitu ambacho hakifai, ni mtu wa chini sana. Lakini shetani akamshikilia ule mwanamke akasema, mimi kama wanakupuuzia kwa familia, kama kanisani wanakupuuzia mwanamke, naona ndani yako mko nguvu yenyewe iko danger. Na ndio maana shetani iko nawatumia wanamke. Wanawake wanatumiwa sana na shetani. Na mwanamke akiingia kwa ubaya, anafanya ubaya mpaka na nyinyi mnabeba mikono kukichwa. Bwana tusaidie sana. Na mwanaume vivyo hivyo. Wanaume ambao walimpinga Yesu ni hawa wazee wa makanisa, wa madhehebu, wa madini. Walifanyaje? Walimwambia kwamba anakuja kutangua sheria zao na mila zao. Neno la Mungu linatuonyesha wazi ya kwamba Yesu aliona namna wanampiganisha kwa madini zao. Alipoona namna wamempiganisha kwa mahekalu, kwa masinagogi, maana hapo pote alitembea, yuko anasema kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wanamwambia kwamba anachanganikiwa, wanamwambia kwamba amekufuru, wanamwambia kwamba anajiita mfalme wa Wayahudi, mwana wa Mungu, labda amerukwa na akili, wanaona vile. Lakini Yesu alifanyaje? Alienda mitaani kulihubiri neno la Mungu. Hakuna mahali tunaonyeshwa kwamba alimchukua Petro akamkabidhi mikono ya wale wa Mafarisayo, washikadini wenye madhehebu, wakamuwekea vitanga, wakamuwekea viganja ili waweze kuwabariki na kuwaombea. Hiyo sasa inakuwa ni desturi ya madhehebu na siyaikataa, lakini isikuziwie wewe mwana wa Mungu kutokufanya kazi ya Mungu vilivyo. Wakati Yesu alikuwa akitembea, Biblia inasema wazi, alienda baharini Petro yuko navua samaki, alimfanyaje? Alimwambia Petro, inama hapa nikubarikie, au nenda kwanza kwa wale wa madhehebu wa kuhani wakubarikie. Alimwambia Petro, njoo nifuate. Mwanaume akamfuata tu, mwambia Petro nifuate, akamfuata, akamfuata. Kaenda kwa wengine akawaambia nifuate, na wakamfuata. Ndio maana ilifika wakati Petro anamuuliza wakati mmoja, anamwambia sasa sisi tulikufuata. Tunakufuata sasa tutapata nini? Yesu akamwambia aseme mwenye alikubali kunifuata akaacha jinsi wanavyomsimanga na kumlaumu na kumhukumu na kumsema vibaya, akanifuata mimi kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Akaacha baba, akaacha mama na mke na vinginevyo na mashamba. Kwanza atapokea mara 100 hapa na ufalme atauingia. Bwana tusaidie sana. Ndio hilo sasa ambalo shetani anakuja kupiganisha ili kwamba wana wa Mungu tusiwe hodari kuipaza injili, tubakizwe bakizwe tu katika masheria. Haujawahi kuombewa, unakwenda wapi? Haujawahi kubarikiwa, unafanya nini? Haujawahi kusoma teolojia, hautaweza. Nani alikuambia Roho wa Mungu anataka kusomewa? Sijasema kusomea teolojia ni makosa, hapana. Hata mimi nilisoma kabisa, nilitaka kupinga, lakini nikaona nikajisikia ndani yangu kwamba haiko dhambi. Katika makambi ambayo tulikuwemo palipatikana opportunity tukasoma hiyo teolojia. Bwana tusaidie sana. Ndipo sasa mwanamke ambaye anatatizwa kwa ulimwengu ndiye huyu ambaye Biblia inafananisha na kanisa. Ndio maana ukipata tatizo mwanamke, jua kwamba uko natimiza hili neno la Mungu. Yaani katika maono ambayo Biblia inasema, sema nikamwona mwanamke, nikaona joka anakuja akifuatilia yule mwanamke akiwa na mtoto mdogo akitaka kumharibu yule mwanamke. Ndipo yule mwanamke akawa sove, akarushwa ngambo ya bahari, akasitiriwa huko. Alikuwa katika hali ya utungu wa kuzaa. Naye yule joka alitaka kumla yule mjamzito na mwana. Hilo ni kanisa ambalo liko linapiganishwa, ambalo linafananishwa, linalinganishwa na mwanamke. Kwa ulimwengu wa kiroho, mwanamke anarepresente kanisa. Ndio maana huyu shetani anapiganisha mwanamke kwa kila faso zote. Hataki mwanamke asikike, hataki kanisa lisikike, hataki mwanamke asimame, hataki kanisa lisimame. Anataka tu amharibu mwanamke, anataka tu aliharibu kanisa, amharibu huyu mwanamke ambaye amefananishwa na kanisa. Yaani mbinu la shetani na lengo lake ni amharibu mwanamke, ni amchafue mwanamke, ni amgombeze mwanamke, amfanye mwanamke kushindwa. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo ya rohoni ni mambo magumu. Pasipo Roho Mtakatifu kuyapambanua ni vigumu sana. Lakini wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Alafu tujirudilie tena kwa hili ambalo tulikuwa tunazungumzia eko, ambalo linatuonyesha namna hawa Mafarisayo walivyomsumbua Bwana Yesu. Hakuna kitu cha kujishikisha. Fanya hata kama ni kufagia, fagia kwa utukufu wa Mungu. Hata kama watakuweka mchungaji, fanya, chunga. Hakuna kitu cha kusema oh, niko mwanamke siwezi. Fanya kama unapata ile opportunity ya kuwaleta watu waje kwa Yesu. Ukifanywa mhubiri, hubiri kwa sauti kubwa, paza injili. Usione watu wanakusimanga eti wewe ni mwanamke, mwanamke tunaanza kuongoza sasa na wanawake, ulimwengu wa leo wa wanawake, maendeleo ya wanawake. Wale ni wajumbe wa shetani, wako wanatimiza kazi ambayo shetani amewatuma wavunje kanisa la Mungu, wavunje mioyo wana wa Mungu. Yesu akasema Nimewafanya wote, enendeni ulimwenguni kote, sio kwa nchi fulani, kote mkawafanye wanaume watu wote kuwa wanafunzi wangu. Na yule atakayeamini kwamba mimi Yesu nilikufa na kufufuka, mimi Yesu ni mwana wa Mungu, mimi Yesu nilikuja kuokoa ulimwengu, atakayeamini nguvu za Roho Mtakatifu, atakayeamini umungu, kwamba Yesu ni Mungu, huyo ndiye atakayeokoka. Amina, amina. Lakini mtu asiyeamini huyo hataokoka. Usijidanganye kama hapana, hautaokoka. Biblia iko wazi. Utakuwa katika kundi hili la Mafarisayo. Wanashikilia sheria na mila na dini, lakini hawaendi fasi yoyote. Wanatwisha twisha wengine mizigo mizito, lakini wao ni mapankarti yanawaongoza tu, nendeni huko, sisi tuko happy kubaki hapa. Yaani Yesu wakampinga, wakampiga vita. Alifanyaje Yesu? Akaenda kuwachukua walio nje. Walete walio nje. Huku nje kungali watu ambao wanamtaka Mungu. Huku nje kuko maprizo ya giza ambayo inawafunga watu wa Mungu. Hao ndio wana hao Bwana anataka tuwafungulishe katika gereza za giza. Bwana tupatie nguvu ili tuwafungulishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu alifanyaje? Alienda kihubiri mitaani, alienda kihubiri pembezoni mwa bahari, ndio kwenye alikutana Petro, akamwambia tangu leo hautavua samaki tena, utakuwa mvuvi wa watu. Unasikia eh? Bwana tusaidie sana. Vua watu, wavue. Acha kuvua madini, acha kuvua mimi wananisema niko mwanamke siwezi. Acha kuvua hivyo, uko nataka yani vigezo vya kutaka kujikamatisha kamatisha. Tangaza neno la Mungu, watu wataokoka. Sisi sote hatutakuwa mapasta, hapana. Sisi sote hatutakuwa wahubiri, hapana. Kuko walimu, Biblia inazungumza. Kuna wale walipewa kuwa walimu, wengine walipewa kuwa wainjilisti, wengine walipewa kuwa wachungaji, wengine walipewa kuwa mashemasi, madiakre, wengine walipewa kuwa waimbaji na mengineyo. Usitake kupata kasababu kenye katatuma wewe usilete watu waje kwa Yesu. Eti utajishikisha kasababu. Hapana. Kama mvuvi wa watu wa samaki alibadilishwa kuwa mvuvi wa watu bila kubarikiwa na kuwekewa mikono. Sasa weye katika ufalme wa Mungu kweli ukose kitu ambacho naweza kubenefisia kwa kazi ya Mungu, kwa ufalme wa Mungu. Na huku neno la Mungu liko wazi linatuambia ya kwamba Yesu hakuna kanisa lenye tunaona sasa hili ndo kanisa Yesu alijenga. Alikuwa anaenda pembezoni mwa bahari anahubiri neno la Mungu. Anaenda hata kaingia kwa nyumba ya ule mtoza ushuru. Kahaba kaja akapatia iko wokovu. Unaweza kusema maneno mawili matatu katika wenzako wa mama wala wenzako wa baba, wakasikia lile neno ambalo unasema maneno mawili matatu, lakini unaingiza unachomeka hemo neno la Mungu, neno la wokovu. Roho wa Mungu anaweza kulifuatilia kule kwenye ule mtu alienda. Wale watu mnasambaratika, lakini Roho wa Mungu anamuonyesha, unasikia fulani alisema hivi, hili liko, yani wewe unabashiri pale. Na Biblia inasema kwa matendo tutawaleta wengi, tutawahubiria watu kwa matendo. Kuna matendo mazuri unaweza kufanya ukawahubiria watu. Haijalishi utakutana na wapinzani, wanaanza kusema huyu ni kujionyesha, ni kujiweka. Lakini usitake sana kuingia kwa ndani. Ile sasa ni kazi ya Roho Mtakatifu, utamwachia. Lakini niko nataka kukuonyesha wazi. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alikuwa akienda ngambo huko huko, anahubiri neno la Mungu, akikutana watu tu kwa bonde fulani, anahubiri neno, anahubiri neno, anahubiri neno. Yaani watu wakamjia, akawaambia wanafunzi wase, sasa tangia asubuhi mpaka saa hizi muwaruhusu tu watu Bwana waende juu njaa. Sasa unaona Yesu akafanya ishara, alifanyia ile ishara kanisani.
Hakuifanyia kanisani. Ile ishara ya kusema okay, mko na mikate ngapi na samaki wawili, wakaletwa samaki na mikate. Yesu akabarikia mikate, akabarikia zile samaki, watu wakala wakashiba, eti wakakusanya na vitunga kadhaa ambavyo vilisalia. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu gani? Alienda sasa kuna nafasi mbalimbali, nafasi mbalimbali, anahubiri, anatoa neno la Mungu. Hivyo hivyo na weye uende kwa nafasi zenyewe unaongea, kama ni kusoko, ongea hata maneno mawili, muemo neno la Mungu. Kama unaongea maneno makumi, yasiwe tu ya upumbavu tu ya busutwa, yasiwe tu maneno yani yenye ya uchafu. Weka emo, weka emo, ongea na wenzako, lakini usikose kuweka emo hata neno moja la neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Utakuwa uko na unatangaza ufalme wa Mungu. Usikale tu niko na ngoja na mimi mpaka baniombee pastor, mpaka na mimi ni hapana. Ndio ikipatikana hiyo kura ikikuangukia, haya, endelea, endelea. Hayo yote yanaleta tu utukufu kwa ufalme wa Mungu. Lakini kama hupati ile opportunity, enda bashiri neno la Mungu, tangaza neno la Mungu, fanya watu waokoke, waambie watu waje kwa Yesu. Bado Yesu anawatega mikono, njoni, njoni, njoni. Mwana mpotevu alitapanya mali yake. Wewe unaweza kutapanya mali ya Mungu ndani yako ambaye aliwekeza ndani yako, ukayatapanya kwa uzinzi, kwa usharati, ukayatapanya katika hali za kila unajisi, lakini Bwana bado angana na kutega mikono. Sumesha preshe pale, sumeshaleta kondoo kwa Mungu. Akipewa mchungaji zawadi na wewe utapewa sawa sawa na zawadi ya mchungaji. Ndiyo maana neno la Mungu linasema ya kwamba eti ukimpa kikombe cha maji ya baridi huyu nabii, aseme na wewe utalipwa kama nabii. Bwana tusaidie sana. Ukimpa kiongozi wa kanisa kikombe cha maji ya baridi, utalipwa kama yeye. Mhubiri, ukimpa kikombe cha maji ya baridi, utalipwa kama mhubiri. Ndio maana shetani iko na anategea watu mkutokutenda matendo mazuri. Baada kufanya uvunjike moyo, unafanya vizuri, bana kulipa mabaya, unapita unavunjika moyo, unasema sitafanya. No, endelea, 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 usivunjike moyo, usikate tamaa mpendwa. Bwana tusaidie sana. Tafuta watu, watu wangali wengi ambao wanataka msaada wa neno la Mungu. Usiende mpaka tu uroweye mkanisa, uroweye tu watu mkanisa, hapana. Usitake kufanya tu mpaka uonekane kanisani. Siyasema kama ni mbaya, vyote ni vizuri. Maana kuna mwenyewe unaweza kuhubiri, unamhubiria alafu anasikia kutengeneza, alafu anataka kuokoka, anataka sasa aingie kanisani. Akikuuliza sasa kanisa liko wapi, unakutana sasa unaanza kuweka point d'interrogation zinakuwa nyingi pale sasa. Unashindwa na la kumfanyia, unashindwa na pa kumpeleka. Lakini sasa kama uko napo mpeleke. Usiwaze kama huyo kama pastor hata kwa kuzamu ya kumwangalia sana. Weye ule ni na weye unaweza fanya ile kazi kwake, kwa ule muumini mpya. Unakuwa unamtembelea, unakuwa unamtia courage, unaendelea na kumuonyesha maneno ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Na kwa hao ambao hawajui kusoma, hawakuneemika kupata kujua kusoma, Roho Mtakatifu iko pale. Hautapata kitu cha kuzingishia, sema mimi unajua sikujua kusoma ndio maana mimi si. Roho Mtakatifu haangalii na mwenyewe alisoma na mwenyewe hakusoma. Atakuambia kama unajisakrifia mu mikono ya Mungu, kama unataka kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Ninakuhakikishia Roho Mtakatifu hatajali kwa sababu haukusoma, haukunemika kusoma, atakuongoza. Ndo kiongozi wetu tuliachiwa kwa kanisa. Atakuambia yeye ni msomi wa hali ya juu, hatishiki na masomo ya ulimwengu kwanza. Alafu Bwana atakuongoza, atakujulisha kitu cha kufanya, kwa sababu unakuwa na ile nia ya kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini ukiwa na nia ya kubaki nyuma, kusema mimi unajua sikusoma, sasa utabakilia tu mbishi mbishi tu wa kubisha. Hata mwenyewe anataka kukuongoza, kuambia kwamba hapa unaweza kufanya hivi, ujishike. Hapana, tulishaka bichoka. Sasa Hutomgharimisha Mungu, hautamfanya Mungu asononeke sana, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, hata kama usipookoka, hata kama wewe upinge, mbingu za Baba zitajaa. Unaona kuko kitu kitamsumbua sana Mungu pale, wewe kukosekana mbingu. Ni haja yetu tupiganie kuingia katika ufalme, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba wale watakaoteka ufalme wa Mungu sio watu wa mamalele tu, watu wa mamalele tu, wazaifu wazaifu, wanyonge wanyonge, wavivu wavivu, ni wenye nguvu ndio watauteka uzima wa milele. Unafanya nguvu, jitihada ya kutafuta utakaso, ya kutafuta uso wa Mungu. Sio utafutane na mwenzako Mkristo, sio utafutane na ule ameanguka na mimi ndaviacha. Mbona mko mnatuhubiri hivi? Sisi tunajua habari za fulani, hivyo ni vyake, achana naye. Hata rafiki akosa tutaamini tu. Mbona wanatutishaga tu nani magumu magumu kama hivi, neno linasema wanataka kututisha tu, masheria ngumu manini. Weye, Biblia ishakwambia msikie, lakini usifanane naye. Bwana tuhurumie sana, na Mungu atutie nguvu, na Mungu atusaidie wapendwa. Amen, amen. Ati kwamba usitake kufanana na Mfarisayo, ila umfanane Yesu Kristo ambaye alikuwa anaenda na hubiri fasi fulani, fasi fulani. Hivi vigezo sasa vya kubarikiwa vinakuwa taratibu za kanisa, na mimi sizipingi, lakini kama Mungu anakuita hata usipobarikiwa, bashiri neno la Mungu, fanya kazi ya Mungu. Wakulaumu wakutenge, haujatengwa mbinguni. Maana niliona wengine wao wanatishiana kwamba huyu anaenda kinyume cha neno la Mungu, anaenda kinyume cha mila dini. Hapana kusema neno la Mungu, wanajishikisha tu. Lakini Bwana tusaidie sana. Biblia inatuambia seme tusiwe kama wao, tusiwe na matendo kama yao. Yaani wanatuisha watu, wanafonde tu vitu, wanaunda tu vitu, wanaundaunda, lakini huku ukikumbuka kwamba hata Yesu naye alimuundia vyenye tafuata sheria za Musa, sheria za nini na mamila zao ya zinasema hivi. Sasa Yesu akataka akawaambia ukweli, ule ukweli ukawauma. Wakafanyaje? Wakasema okay, huyu kijana mdogo sana anapaswa kuingizwa kwenye kikao cha kuadhibiwa. Ndio maana walikutana sasa, wakaweka vichwa pamoja, wakaangalia, wakasema huyu tumfanyie nini sasa? Maana iko na tupeleka sana watu, tunapaswa kumchukulia hatua. Wakainamisha vichwa pamoja, wakamuundia njama Yesu auawe, afe. Mtu akitawaliwa sana na vyeo anasikia hata mwenyewe Mungu anataka kuinua mtumikisha, anasema Ndio maana huko naona mapuazo ziko nyingi makanisa. Huyu ndio watamuombea kuwa delege. Lakini mioyo inauma, ile pepo ya cheo inainuka. Anasema oh, fete itakuwa siku gani? Anaenda kwa washirikina, anatengeneza sumu, anawekea mwenzake mtumishi, na anagangania tena, anabakia pale kwa huduma. Anafanya sambula, anajikausha macho, anakausha kwamba iko nahubiri neno la Mungu, lakini kizamiri kiko kinamnyonga ndani. Uliua ndugu yako kwa kazi ya Mungu, lakini unajua kama ulishafanya hiki kibaya. Umekuwa na moyo wa Kaini mwana wa Mungu. Kaini, Mungu anamwambia Kaini, angalia dhambi na kuotea mlangoni, nawe ufanye haraka ili kwamba hizi dhambi isikushinde. Kaini akafanya uzembe, Kaini akafanya upuuzi, Kaini akafanya uvivu, lakini Mungu kamtahadharisha mapema kwamba dhambi naona inakuotea mlangoni. Kumbe kile kijelasi, kile kijaluzi, kile kifitina, mimi ndio nilipashwa kuwa kwa nafasi hii. Sasa hata sema, anasema kwa moyo, mie ndio nilipashwa kuwa kwa nafasi hii. Sasa wamemweka yako huyu, ona huyu hajasoma, ona huyu hajui maendeleo, hajui lolote. Mimi umimi unatesa watu makanisani, umimi unatesa watu kwenye majamaa, umimi unatesa watu kwa ulimwengu, hata kwa Kwa hizi siasa zinatesa watu, zinatesa manchi hii umimi. Huyu ndio atakuwa presida, mimi ndio nilipashwa kuwa presida. Anafanya njama chini juu amtosheshe mwingine. Akishindwa na kumtoshesha anamuuisha. Hii abikosa na mimi nibikose, bora asiweko. Na anajitahidi kufanya tena huduma kanisani wapendwa. Alishamkula mwenzake, alishampatia sumu, lakini ana pretend, anafanya unafiki na anaongoza tena kanisa. Huyu Mungu atakuja tu ahukumu ulimwengu siku moja. Atakuja aweke mambo yote hadharani siku moja tu itafika. Bwana tusaidie sana. Ndio maana wakati hawa hawa wanafiki, hawa hawa Mafarisayo walisemezana semezana tu, wakasema tumwambie twende tumjaribu Yesu. Hao wanafiki ndio sasa silaha zao, huwa wanatumia ujanja, unafiki, yani unafiki wa ambao kuzidi hata na sumu ya nyoka. Wakamwendea Yesu wakamwambia, huku wameshajigamba pembeni, wamesemezana wao kwa wao, wamefanya kibaraza kabisa, wanaongea, wanamwendea Yesu, namuuliza Yesu, sasa hii kazi ambayo uko unaifanya unaifanya kwa nguvu gani? Wanafiki hao Mafarisayo. Yesu akasema, Yohana alifanya kazi ambayo alikuwa akiifanya, aliifanya kwa nguvu za kutoka kwa nani? Wanafiki sasa hao wakamjibu hivi eti Yohana, wakajikwense, wakaenda wakasemezana wao kwa wao. Ndivyo wanafiki wanavyofanya makanisani. Twende tumjaribu hivi, twende tumfanyie fulani zihaka ya hivi, juu iko mlokole, tutapita tunasema si neno la Mungu linasema tutawatambua kwa matendo yenu. Wanakufanyia zihaka, wanakufanyia yani jeuri, wanakufanyia mambo ya uchafu ya kunuka. Eti juu neno la Mungu linasema tutawatambua kwa matendo yao, wanajishikisha hiyo verse ili wakuangushe, wakufanyie vituko, wakufanyie ubaya na ujinga. Eti wanajishikisha tutawatambua kwa matendo yao. Sasa wanakuja, wewe kama mwana wa Mungu hautawafurahisha watu. Fanya yanayotakiwa, lakini ya upuuzi, ya ujinga usiyafuatilie. Hata kama watasema unaona matendo yamemshinda, achana nao. Hawakuanza leo, wanafiki hao. Wanataka kuketishwa kwenye viti vya mbele, wanataka yani kuvaa manguo marefu, eti wanaomba sala ndefu, wanataka wasikike, wanataka waonekane kwenye sherehe, wanataka kama hawamwikalishi kwenye viti vya mbele, anaona kama vile anakwazika, anaumia. Yani anakunja uso. Unapita naona huyu iko na pepo ya cheo. Kuna wamoja tunawaona wakati fulani hivi wakasema eti watu mnanikalisha pamoja na kondoo. Mnanikalisha pamoja na hawa. Yaani anaona kama hawa hawastahili. Hawastahili. Anataka wamuikalishe kwenye kiti ambacho taonekana yeye kabisa ni wale wa nguo ndefu, wanavaa vya yani wapita wanamuona wanasema huyu ndiye mchungaji, huyu ndiye. Lakini angalia matendo hovyo. Bwana tusaidie sana. Yesu akawaambia hivi walipojisemesha huko, Yesu alishawaambia kwamba Yohana alitumikishwa na nguvu za nani? Ndio maana mwana wa Mungu siropokeropoke kwa kujibu wala kusema. Watataka wakujaribu, na watakujaribu wakija na hii verse na hii Biblia wameipindua. Na watakuja hivi hivi. Wanajua wewe ni wa kupenda vitu vya kimungu Mungu vya kanisa kanisa, watakujia na hii Biblia na watakujia na vitu vya kimungu Mungu, lakini wameshavigeuza. Yesu akawaambia, muniambie Yohana alitumikishwa na nguvu za kutoka wapi? Alafu wakasemezana pembeni, kisema kwamba Yohana alikuwa anatumikishwa na Mungu na nguvu za Mungu, atafika na tuuliza, je, mlimwamini? Hivyo ndio kisi wanafiki wanafanyaga. Wanasemezana wao kwa wao, wanafanya na kibaraza. Sasa tunamwendea huyu mambo ya kimungu Mungu ya Kristo, tumuendee na hii verse. Wanajikamatisha verse.
Wakushindwishe na vesi. Lakini wametumia ujanja. Sijui kawazia shetani atakujia tu eti tuende kilabuni tukanywe pombe na we haunywi pombe. Atakuja wanakujishikisha neno.